Yo, mambo vipi? Karibu katika e-gallery ya PMTV inayoletwa kwenu na PMBet. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya PMTV kuweza kupata habari zote za kiburudani kutoka Bongo na nje ya Bongo, lakini kubwa zaidi kupata story zote za michezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha una subscribe YouTube channel ya PMTV, lakini vile vile tu follow Instagram, Facebook na Twitter kama PMTV. We have a part 1 ya Skywalker. Huyu ni mtangazaji wa redio, lakini vile vile ni mtangazaji wa YouTube ya SNS. Tumepiga naye story na part 1 nadhani umeshaiona kupitia YouTube channel yetu ya PMTV, lakini here tunazungumza naye part 2, ama ni mwendelezo wa kile ambacho kimeanzia kwenye sehemu ya kwanza. Na tunataka tufahamu mambo mengi sana kwa sababu Skyway ni mtu ambaye unafahamu mitandao vizuri na swala zima la kutrend na vitu kaa hizo. So Sky, tunataka kuuliza kuhusiana na ile kauli ambayo ameitoa Diamondplatnumz ya kwamba mwaka huu mzima ata trend yeye, lakini vile vile Alikiba akadai kuwa mtu anaweza kununua trend na akakaa hapo. Kwa maono yako Sky, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko kwenye mitandao na vile vile ni mwandishi, unalizungumziaje hili swala kati ya Alikiba pamoja na Diamond, huku Alikiba akisema kwamba mtu anaweza kununua trend, lakini vile vile Diamond akidai kwamba mwaka mzima atakaa kwenye trend?
Trending kiukweli, na huwa nashangaa sana wasanii wakubwa wanavyokuwa wanaiona kama ni big deal sana trending, kwa sababu hata sasa hivi ukienda kwenye video 50 zinazotazamwa Tanzania, unaweza ukakuta nyimbo labda ziko 10 tu, nyingine ni content nyingine kabisa. Hizi interview hizi, kuna sports, kuna nini, au sio?
So Sky, unataka kusema kwamba kuwa trend is not a big deal, kwamba mtu yoyote anaweza kukaa kwenye trend. Yani akakaa kwenye top namba 1, namba 2, lakini ikawa si issue kubwa sana kama vile wasanii wetu wanaichukulia.
Trending kwanza sio, it's not even a big deal kihivyo, kwa sababu zile namba zinabadilika mara nyingi. Kwa hiyo yeye kusema hivyo, ni Diamond siku zote amekuwa mshindani, ni mtu ambaye anamkwara na nini, ni kawaida yake. Hiyo sio mara ya kwanza kutisha hivyo. Of course amekuwepo tunaona, lakini hizi namba zitabadilika siku zote, kwa sababu kuna wasanii wengine pia wakubwa wataachia nyimbo.
Okay, Sky, ina maana kwamba tusimpe Diamondplatnumz 100% kwamba Julai to December atakaa kwenye trend, yani atashika nafasi za juu kabisa kuliko msanii yoyote.
Ni ngumu kusema kwamba kuanzia Julai mpaka Disemba akae tu pale moja, itakuwa ngumu kidogo. Atakuwa anaondoka na yeye itategemea kama ataachia nyimbo mara kwa mara. Kwa hiyo pale watakuwa wanapokezana siku zote. Inaweza asishuke kabisa kwenye top 5 pale kama of course akiendelea kutoa nyimbo back to back, lakini ile namba 1 2 watakuwa wanabadilishana na wasanii wengine pia.
Hayo ni machache tu ya Skywalker ambayo amezungumza kupitia PMTV sehemu ya pili, lakini kuitazama video hii kwa urefu kabisa, make sure na subscribe YouTube channel yetu ya PMTV kufahamu, lakini kutaka kuona mwanzo wa story ilipoanzia ya Sky na sisi, basi pita YouTube channel yetu ya PMTV utakutana na part 1 ya Skywalker. Nao tunaenda kwenye screenshot.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Story kubwa leo kwenye mitandao, na ndio maana nimekuletea kwenye screenshot, ni kuhusu copy and paste. Yes, copy and paste imekuwa ni bonge moja la topic kuanzia usiku wa jana mpaka wakati huu hapa ambako napiga story na wewe. Yes, we know kwamba Diamond ndo anaye trend sana ukizungumzia issue ya copy and paste. Tukaona pale Harmonize naye akachombeza kidogo, lakini pia story zilianzia kwa Twitter huko, mtandao wa Twitter, ambako Alikiba alifunguka kwamba wasanii wanaudhalilisha muziki wa Bongo Flava, na maanisha muziki wa Tanzania, kwa kufanya copy and paste na sio sampling ambavyo inaruhusiwa. Tunafahamu kwamba wasanii utasikia bwana, mimi nimefanya sampling inaruhusiwa, vitu kama hizo. So Alikiba alitoa malalamiko hayo na kusema kwamba this is too bad, inaharibu muziki wa Tanzania kwa 100%. Lakini baada ya story hiyo pakatokea conversation fulani hivi huko Twitter na kupelekea kwamba mtandao mmoja unaofahamika kama Unorthodox Review wa Nigeria wao ukamjia juu msanii wa muziki Tanzania, namzungumzia Diamondplatnumz, ambaye wanadai kwamba amecopy and paste ama amekuwa more inspired na muziki wa Nigeria. Mfano, Diamond anadaiwa kukopi ngoma ya Jeje, yes Jeje, oh, hiyo hiyo, lakini vile Enjoy ambayo ametoa na Jux hivi karibuni, ambako inasema Watu wanaifananisha na ile ngoma Who's Your Guy, yes, lakini vile vile Baba Lao ambayo anadaiwa pia amekopi kwa Naira Marley, yes. Jeje watu wanasema amekopi kwa Wizkid. Enjoy wanadai pia kwa ile ngoma ambayo imetoka pamoja ameshirikishwa na Tiwa Savage, lakini Baba Lao kwa Naira Marley. So mtandao huo umemhukumu moja kwa moja wakidai kwamba Diamond Platnumz anakopi muziki wa Nigeria na kuwa more inspired kuliko msanii mwingine. Lakini pia hapa Tanzania peji zetu hazikukaa kimya, nazo pia zikahoji mbona Burna Boy pia anakopi ngoma za wasanii wa zamani wa muziki. Wakatolea mfano ngoma ya Top of the World ya Brandy, yes, lakini nyingine pia wakataja ngoma ya Toni Braxton, na ulisikia kwamba kwenye albamu yake ya Love and Demon, yes, Burna Boy alimaanisha kwamba amesample ngoma hiyo, lakini vile vile akasema kwamba 60% itafika kwa Toni mwenyewe. Lakini vile vile watu wakasema ngoma ya Angelique Kidjo, Burna Boy pia ameshawahi kuikopi. Lakini vile vile Wizkid amekuwa akikopi ngoma za wasanii wa Ghana na watu hawaongei. So wa Ghana pia nao wakaona inakuwaje, mbona imekaa hivi? So wa Ghana nao pia wakaja na hiyo ya Nigeria copy Ghana music, wakaweka ngoma ambazo za wasanii wa Ghana waliziimba miaka hiyo na wasanii wa Nigeria wameonekana kuzikopi. Mfano wameonyesha Wizkid akiwa amekopi ngoma kadhaa za wasanii wa Ghana, lakini bila kusahau mtu kama Burna Boy pia wameonyesha kwamba kuna ngoma za wasanii wa Ghana amekopi, na wasanii wengine kama Mr Flavour pia wamekopi ngoma za wasanii wa Ghana. So hili swala la copy and paste limekuwa bonge moja la topic kwa sasa, watu wakidai kwamba wasanii wanakopi sana ngoma za wasanii wa nje, especially wasanii wa Tanzania wanakopi ngoma sana za wasanii wa Nigeria, huku wa Nigeria nao wakituhumiwa kukopi sana ngoma za wasanii wa Ghana. So vita bado ni mbichi. Team Copy, Team and Paste wamekaa wanasikilizia upande upi upande upi, lakini kumbuka haya yote yanaanza tu kwa sababu ya Sumu pamoja na Enjoy.
Crazy Rocket now available on PMBet.
So we have a picture of the day. Wiki iliyopita namaanisha Jumatatu, picha ya siku ilikuwa ni picha ya Lionel Messi ambako alikuwa mdogo. Kama mshindi hajapatikana basi hilo ni jibu, lakini vile vile nikujuze tu kwamba picha ya siku kuweza kujishindia shilingi 10,000 unatakiwa kufanya vitu vifuatavyo. Moja, follow page yetu ya mitandao ya kijamii wa Instagram, lakini vile vile subscribe YouTube channel yetu ya PMTV, kisha rudi kwenye page yetu, comment, lakini vile vile screenshot jinsi ambavyo umesubscribe YouTube channel yetu ya PMTV na to DM. Kama umepatia jibu lako basi sisi tutaruka na wewe, lakini kama hujapata inakuwa imeenda hiyo, yani ishatoka. So we have another picture leo. Tuambie huyu ni nani? Ni baba wa mtoto mmoja, mzazi mwenzie sasa hivi anaigiza bwana, ndio anaigiza na yeye. So ili kuweza kujishindia vocha ya shilingi 10,000 ya mtandao unaotumia, unatakiwa kufanya vitu vichache tu. Kwa kumtaja mhusika unayemuona hapo, lakini mshindi atatajwa kwenye kipindi kijacho na atajishindia vocha ya shilingi 10,000 ya mtandao anaotumia. Ili kushiriki, moja, follow page yetu ya mtandao wa kijamii wa Instagram, kisha subscribe YouTube channel yetu ya PMTV na kisha taja jina la mhusika, then screenshots jinsi ambavyo umesubscribe channel yetu ya PMTV, then to DM upande wa Instagram, sisi tutakutajia tutakutaja mshindi na tutakupatia vocha yako ya shilingi 10,000. Till next time, hii hapa ni PMTV, lakini hii ni e-gallery ambayo inaletwa kwenu na PMBet Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa. Waambie washikaji zako wanaweza kujishindia vocha, lakini bila kusahau kupitia PMBet wanaweza kushinda ndinga kupitia Royal Win. Yes, wanaweza kushinda ndinga aina ya IST pamoja na Nissan Dual, bila kusahau simu janja 150 zipo kwa ajili yao.
Crazy Rocket now available on PMBet.